Wewe tulia.
Nini mbaya?
Wazingua nini?
Mnaniuliza nini mazee?
Wewe ndio unajifanya unapenda msichana? Eh?
Msichana mgani?
Anabela umkumbuki? Anabela umjui wewe?
Anabela?
Hebu nisikilize kijana. Nakuonya mara ya kwanza na mwisho. Usirudi mara nyingine kufuatilia ule msichana. Unanisikia? Ule msichana ni wangu mimi, achana naye kabisa.
Sawa bro, nimekuelewa, nitaachana naye.
Nisikilize kitu moja. Ule msichana hawezi pendana na wewe maskini. Anafai watu kama sisi matajiri. Kama nyinyi vijana mnasumbua hata hamna hata pesa, unasumbua sumbua ya nini wewe?
Sasa bro, juu ya pesa zako ndo unaninyanyasa hivyo maana.
Ule msichana mimi nampenda, sitaki kumfuatilia mara nyingine.
Sasa mimi sikuwa najua kama msichana hakupendi maana unamlazimisha ya nini?
Nisikilize, ukirudia mara nyingine, si leo umeshikwa au haujauliwa, mara nyingine nakufanyia.
Ukimaliza achana na huyo mjinga. Twende.
Okay. Sasa ni gani? Nipige tena. Sitakuwa naenda wapi? Acha niende nitafute mtu wa nduthi. Nisichenjize manguo. Hey, mambo.
Poa. Wewe tena. Uko aje?
Uko poa na wewe?
Twende. Pia mimi niko poa.
Ah, tunaenda. Alafu
Nadhani leo uko na pesa.
kuna mahali tunaenda leo siendi.
Eh.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Kitu gani?
Unaona ule dem ile siku alinipianga pesa huko.
Eh.
Si unaweza nisaidia namba yake?
Ule mdogo ule mwenye alikuja kulipia nao.
Eh.
Oh, sina hiyo namba.
Aki wewe nisaidie.
Sijai save.
Si alituma kwa M-Pesa na utakuwa nayo.
Sasa M-Pesa sijai. Unajua mimi nafutanga message.
Ai.
Juu unajua sasa mimi niko na watu wengi wanawake yani. Sasa nafutanga ma message mimi.
Kwa M-Pesa, mpaka za M-Pesa.
Zote. Unajua kuna wale nimesave M-Pesa, wengine nimewasave Safaricom. Sasa sitaki ni baadaye nisahau.
Sema tu nisaidia. Wewe akinisaidia tu.
Sina hiyo namba, hata acha kunisumbua, toka hapa bana.
Hai kuna shughuli nilikuwa nataka tupige na yeye.
Unajua wewe nishakusoma. Uliona msichana amekulipia ukadhana kuna pesa mingi. Sasa nataka uendelee kumuomba kumuomba.
Asi hivyo. Hapana, sasa huo si mtoto mtu amkuomba pesa.
Wewe hujaona pia yeye ameomba pesa ndo akakulipia.
Aki wewe nisaidie tu.
Sina hiyo namba, atatoka hapa.
Nisaidie.
Mimi nilikuwa nafikiria unataka tuende tusafiri, sasa unasema namba namba.
Sasa unisaidie.
Wasichana wengine rika yako wanaomba namba za wanaume. Sasa ati wanaomba namba za wasichana, toka hapa.
Mimi
Sina.
Usiwahi rudi hapa.
Mambo.
Nzuri sana.
Kwaje afande?
Salama sana. Iko mambo gani?
Kuna kesi ingine hapo nilikuwa hadi nakuja kuripoti kwa police station.
Iko mambo gani hiyo?
Kuna mtu nimemkosa siku 3 sijamuona na nimemuulizia, kuna mtu amemuona.
Ni mtu anakaaje huyu?
Ni kijana tu. Na
So ulikuwa unataka nikusaidie aje?
so kuna demu fulani aliniambia sijui mambo za kutekwa na yeye peke yake ndiye anaweza nisaidia. Na namba yake kuna mtu wa boda ako nayo na nakataa kunisaidia.
Na huyo mtu wa boda unajua mahali anapark kama ni mtu hujui?
Najua stage yake.
Na hiyo huyo mtu amepotea for how long?
Kwa siku 3 sijamuona.
So kwa hivyo unataka tuende tutafute namba ama ni nini unataka tuende tutafute?
Tutafute namba ndo tupige huyo demu tujue ni aje.
Oh. Lakini sasa hii kuna vitu nafuatilia, itabidi kesho urauke ukuje station ndo tuangalie hiyo mambo.
Kesho asubuhi.
Na si utoe kitu kidogo ya serikali.
Ndakupea kesho tukienda hivyo.
Okay, sawa. Kesho rauka hapo station ndo tushughulikie.
Shukran.
Okay, asante.
Wameniibia simu, wameniibia vitu zangu, wameniibia, mnisaidie, wameniibia.
Mambo sister.
Wow, wameniibia, nisaidie. Aki nisaidie, wameniibia, nisaidie, wameniibia.
Tulia, wamekuibia nini?
Wameniibia simu na pesa.
Akina nani?
Siwajui.
Wala kaje?
Mmoja ni mrefu, mwingine ni mfupi.
Ukaonyeshwa picha unaweza wajua?
Unaweza wajua. Aki harakisha, utanisaidia.
Eh, nitakusaidia.
Okay, harakisha. Aki nisaidie.
Acha nikuonyeshe picha uniambie kama unawajua. Ni hawa.
Hebu nione picha ingine. Ni huyu, ndi hawa, ni hawa, ni hawa, aki ni hawa.
Ni hawa.
Unaweza, ni wenyu, unawajua?
Siwajui lakini naweza kusaidia kuwapata.
Aki nisaidie aki.
Sawa, nitakusaidia lakini mbona umepitia huku na unaona vile hii area imenyamaza?
Sikuwa najua, mimi ni mgeni, sikuwa najua.
Hadi kama wewe ni mgeni, huku ni ghetto, huku siko wageni, hebu tuende nikuonyeshe.
Okay. Okay.
So uko sure hii ndo place ya upaka?
Na parking hapa.
Na mbona yuko hapa leo?
Sijui atakuwa ameenda wapi.
So na kuna hata mtu tunaweza uliza place kabla labda kama ametoka.
Mimi nilimwacha hapa ni.
Unajua nyinyi maslay queen pia siwaamini. Pengine hata labda umekula fare huyu mtu pia. Uko sure ni mtu wa bodaboda?
Hapana ye.
Hata ndio.
Ndo mtu.
Habari yako kijana?
Nzuri.
Na wewe unabeba watu wawili na hamna hata helmet. Umebeba nini hapa?
Rada ni gani?
Hizi nini mmebeba?
Hii ni dawa.
Na mnaenda wapi kwanza? Unabeba na huna hata helmet. Hiyo ni sheria gani?
Rada ni gani sasa?
Mbona mfuati sheria ya barabara?
Mbona unachukua mpaka kifunguo?
Tuachane na hiyo kwanza. Unajua huyu msichana unamfahamu?
Huyu?
Unamjua?
Huyu mimi niliwahi mbeba siku moja hata simjui.
Ni siku moja tu umembeba. Na mbona umeniambia huyu ndo customer wako? Hebu njoo hapa.
Sasa
Alikuja hapa akakuomba namba. Na ulimpea hiyo namba.
Sasa ofisa, utapeana namba na ujui huyu mtu anaitakia nini, alafu isitoshe huyu alilipiwa na huyu mtu anataka namba. Sasa nataka endelee kumuomba.
Na si ni customer wako huwa unambeba.
Sasa tapatiana namba sina, nilifuta.
So tutafanya hivi eh? Mimi nakuomba, unajua mimi ni afisa. So mimi juu niko hapa itabidi umpatie hiyo namba sababu kuna uchunguzi tunajaribu kufanya. So utanipatia hiyo namba, nipatie kifungu uendelee na shughuli zako. Wacha kuniangalia hivyo kijana.
Tunachelewa mahali tunaenda bana.
Kwani si hatuendi?
Hapa hatujui.
Nyamaza hapa ama nipige pingu sasa hivi.
Tuna haraka.
Nyamaza.
Tuna haraka bana.
Tusaidie hiyo namba upeleke hao majangili mahali unawapeleka.
Majangili.
Majangili tena.
Sasa nitakumbuka, unajua watu wametuma ni wengi, nitajua ni nani.
Hiyo namba tutatafuta hata kama ni kutafuta. Hiyo namba itatoka sasa hivi.
Hata sikumbuki ni siku gani.
Mimi nakumbuka.
Kia huko na kelele.
Wewe maneno ya namba hapa si hatujui hata kufikisha destination bana.
Twende.
Twende bana, harakisha.
Ama nitawapeleka station.
Amechukua hata kifunguo sasa. Tutaenda aje kifunguo imechukuliwa?
Aje sasa na fare.
Tupe hiyo namba. Leta simu tu. Weka hiyo namba tupigie huyo msichana.
Sasa unasema ni siku gani?
Ilikuwa Monday saa 8.
Saa 8 tena. Wewe na uko na kelele. Jua ama nijue uko na polisi.
Na ujaribu kufanya haraka kijana.
Sasa anaitwa nani ndio ni search? Mande. Alituma ngapi?
Nilituma 100.
Saa 8 dakika 5. Ndio hiyo andika. Usinisumbue tena. Napatia huyo ama wewe?
Pea huyu.
Andika. Yote nikuandikie. Na hata unatetemeka. Unacheka nini sasa?
Piga hiyo namba.
Si ni hivyo? Acha nipeleke.
Tuharakishe bana, tuharakishe. Tuna mgonjwa mahali.
Na ujaribu hata kama huwezi afford helmet uchukue kitu weke kapo, weke kichwa kama helmet, sawa?
Sawa.
Hiyo ujinga tutaki.
Mambo poa sana. Niko na shida fulani, sijui kama watu unawajua na watafuta.
Huyo hapana. Huyu namuonanga.
Unamwonanga?
Namuonanga akipita hapo hivyo.
Na siku ya mwisho kumwona ilikuwa lini?
Nimekawia bila kumuona. Nimekawia sana bila kumuona.
Sawa, asante.
Karibu.
Mambo.
Poa sana mrembo, poje?
Niko poa.
Mimi niko poa sana.
So kuna watu tunatafuta hapa, sijui kama unawajua.
Hebu onyesha nione kama nawajua. Ah, huyo simjui kabisa.
Na huyu mwingine?
Huyo simjui kabisa.
Au hujaimuona?
Hebu acha nimuulizie kama namjua. Natasha? Hebu angalia kama unajua.
Ah, unasema huyu?
Yeah.
Hauna mjua.
Namjuaje?
Brother yake ni jamaa mwingine anakuanga na mandevu, sijui kama unamjua.
Au simjui.
Ai, jamaa mwingine mfupi mnono hivi.
Mfupi mnono?
Eh, jamaa tajiri anakuanga na gari ingine noma sana.
Ai, huo nimemjua.
Eh, hata huyo jamaa ni customer yetu tu hapa, napita pitanga tu hapa.
Ni sister yake?
Eh.
He? We? Nimejua leo. Asante.
Karibu.
Ai brother, ai hadi leo hujaenda kazi.
Na leo tu niko tu hapa tu.
Ndio nashangaa kamlango kako wazi. Nimekuletea kamgeni hapa keti.
Naona umeleta msupa bwana.
Huyu ni mgeni wangu.
Wallahi.
Anaitwa Michelle. Michelle ni bro yangu anaitwa
Uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
hadi sijamwambia jina.
Nakuona.
Basi mwambie.
Wallahi. Mimi naitwa Asini.
Ni brother ya huyu.
Na umenigonga, ulikuwa unataka kunivunja.
Pole pole pole.
Bro, usikuja hapa nje nikuambie kitu ama.
Oh, sawa.
Acha nikam na unaweza weka bado kamaji pale.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Niambie.
Nilikuwa nataka kuambia nimepatana na huyu msichana, unaona vile ni mrembo. Nimepatana akiwa ameibiwa na huku chini alikuwa analia. Na watu walimuibia unawajua. Hadi kama ulikana ile siku nilikuuliza. Juu unawajua, pigia uambie warudishe hizo vitu.
Watu wakina nani sasa? Wala mimi sikumbuki.
Acha kuruka.
Oh. Mtoto mrembo kama huyo hawezi ibiwa vitu viende hivyo. Sasa tu mimi nafanya kitu. Acha vijana niwapigie. Walete hizo vitu, haina shida.
Asante.
Si ndio?
Ulisema mimi ni mtoto nasiingilie mambo yako.
Usijali, wewe cheza chini.
Sawa, wewe msichana wewe ndio utajipanga.
Haina noma. Watu kweli ndawapata kweli.
Acha tumngojee akuje.
Okay.
Acha akuje.
Okay.
Utakunywa maji, soda, maziwa, ugali, pizza. Utakunywa nini kati ya hizo?
Maji iko sawa.
Maji. Ungesema utakunywa pizza.
Oh, alafu nikuulize, huyu bro wako ameoa?
Hajaoa lakini.
Hii ni mali.
Mali na ni mwanaume.
Si naona anakaa, unaona pia ako settled, ako poa, like kila kitu iko.
Ungesema anakaa so.
Njeri, hebu come.
Acha. Acha nikam, acha nikuje.
Okay.
Sini hizi ama?
Ah, ndio hizi. Aki asante.
Karibu.
Eh, ndio hizi stuffs zangu ziko.
Kila kitu.
Eh.
Ko sawa.
Kwani mmezitoa wapi?
Wewe usijali penye zimetoka. Si wewe bora umepata vitu zako.
Ama bro yako ni polisi?
Wewe usijali, bora umepata vitu zako.
Okay, lakini si ungeniambia.
We usijali.
Okay, asante lakini oh, wewe ni wa maana lakini. Lakini ningetoa wapi? Thank you, man.
Uko welcome. Ai, bro. Sasa wacha nene ni watengenezee kitu mnaweza manga. Ama ulikuwa unataka bado maji?
Ah, niko njaa.
Ushaikula mara?
Eh?
Acha nikutengenezee.
Walai pole, ni wewe ulikuwa umeibiwa.
Eh.
Huyu mtaa unakuwaga na wizi mingi sana. Itabidi kama unatembea ukuwe makini kwa barabara.
Ni vile sikuwa najua.
Na wewe ni mrembo sana bana.
Oh, asante.
Kwa sawa sana.
Thank you.
Wewe unaishi mtaa hii?
Hapana.
Oh. Si tuko tu hapa, tuko tu vizuri.
Okay.
Hebu ni huru. Hata sijui niongee nini. Unaweza nisaidia kwanza namba yako? Mi naona wewe ni mrembo sana bwana.
Ay, sasa namba ya nini na?
Nitakwambia tu, si unajua tunaweza kuwa hata marafiki.
Okay.
Hebu nisaidie tu niwekee namba yako. Na namba yako ni sawa tu, mimi nimeshukuru sana.
Okay.
Kai, huyu mtu amenikalisha. Kai. Aki asifanye nichelewe nisiende kukeleleshwa. Mambo.
Poa.
Mbona umenikalisha hivyo labda ulipiga mapema?
Kuna kitu nilikuwa namalizia.
Sawa.
Uko poa lakini.
Uko poa, leo umekuja na uzuri.
Ah, pole. Alafu nikuulize ile story ulikuwa unaniambia ati ya mtu kutekwa nyara. Ulikuwa umesikia wapi?
Gani hiyo? Ile day?
Mm.
Oh, nilikuwa nimesikia na watu wengine hapo. Kwani kuna mtu umekosa?
Kuna mtu sioni hadi sijui mahali yako. Nimemtafuta, nikamuuliza hadi watu hawajamuona.
Wewe, umemkosa kuanzia lini?
Walai, unaweza kuwa ukijua ni nani?
Mimi sijui ni nani.
Okay. He, ikadi amefungulia simu. Ge.
Hello babe. Uko wapi? Kwa nyumba? Sasa tunakuja.
Guy, kwani hadi haumalizi kuonyesha picha?
Tunaonana siku ingine.
Guy, kwani huyu msichana amechizi na vile ni mrembo. Chadi niende juu mambo ya dunia.
Babe. Nini mbaya?
Pole pole unaniumiza. Unaniumiza hii mkono. Hii mkono ni chungu sana.
Babe, nini mbaya? Nini kufanyikia?
Kaa hapo tuongee. Ati nini imenifanyikia kwani hujui babe? Hata sijui kwa nini nakuita babe.
Nini mbaya? Si mimi ni babe wako.
Nikuulize, unajua mzee anaitwa Yasin? Unamjua Yasin? Kuna mahusiano gani na Yasin?
Yasi ni mtu alikuwa anataka lakini mimi sitaki mambo zake. Kwani ulikuwa wapi hizo siku zote? Na vile nimekutafuta.
Unajua kitu hiyo mzee amenifanyia kwa ajili yako.
Babe, sasa unasonga hadi mbali na mimi. Hutaki kukaa karibu na mimi.
Mahali tumefika, mimi naona bora iishe sababu naweza kuja kuuliwa juu yako.
Hapana, haiwezekani.
Unajua huyo mzee ametuma watu wakaniteka, wakanipeleka mahali sikuwa najua hata niko wapi.
Hey, pole babe. Kai. Unajua vile nimefungulia simu nikaona. Hey, umenishtua.
Hata imekuwa tu kama bahati sababu siku hiyo sikuwa nimeingia na simu job. Nilikuwanga nimeiwacha hapa kwa nyumba. Hata hizo nguo zangu sijui mahali ziko. Sababu siku hiyo wamenipiga vibaya sana. Hata nilisaidika tu na wasee wenye wanatengeneza kwa hicho kinyumba, ni kinyumba chenye kinajengwa. Nilisaidika tu na wale wasee wa mjengo.
Aki pole babe.
Wakanisaidia, wakanipeleka hosi. Niliamka tu asubuhi nikajipata niko hosi.
We, hizo siku zote umekuwa hosi.
Nilikuwa hosi, nimerudi hapa leo asubuhi.
Si ungetafuta simu unipigie.
Ndio nimejisikia afadhali. Sasa nikupigie aje baby na wewe ndio umetuma msee akuje aniteke?
Babe, kwani mimi ndo niliwatuma? Mimi si nilishakata mambo yake.
Mimi mahali imefika, wacha iishe. Mimi sitaki mambo yako tena sababu siko tayari kuuliwa.
Hapana, siwezi kubali. Hapana, siwezi kubali.
Sasa unaona huyo mjamaa utamfanyia aje?
Si nilikuwa nisharipoti umepotea. Tena tu niandikishe kesi.
Hiyo haitaweza.
We hapa cheki vile sasa amekuacha. Na sasa je angekuua aki. Ungebaki na nani?
Mahali imefika, mimi naona haitaweza.
Na umekula nini?
Hata sijakula.
Mbona ulikuwa umelala hapa kwa kiti?
Unaona?
Si ungelala hadi kwa kitanda?
Sasa unajua nimekuja tu nikajiekelea hapo na ndo usingizi ikawa imenipeleka hivyo. Nimefika tu hapa saa hii sina muda mrefu.
Kibe pole. Si twende kwangu ndio nikuangalie poa. Juu hapa nani atakuangalia?
Twende kwako ndo ulete huyo mzee sasa akuje animalizie ama?
We babe tena.
Hiyo story sitaki kusikia.
Achana na yeye, nitamshughulikia, wewe usijali mambo yake.
So unataka twende kwako shwari?
Sasa hapo utakaa nini? Utakula nini na wewe huendi job?
Sawa.
Twende.
Nichukulie hiyo sweta hapo kwa kitanda. Hiyo sweta ya baridi.
Babe, kwani umelalaje? Amka kiasi.
Usinishike mkono baby, mkono inauma sana.
Kiasi. Kiasi. Uko sawa lakini.
Iko sawa.
Pole. Acha nikuende maji nikukande kiasi.
Hii maji tena.
Kidogo tu.
Sawa.
Sasa nini nikufanyie hivi? Pole yake.
Asante, nitakuwa poa.
Hey baby, pole pole.
Yes.
Hebu niamshe kwanza.
Hebu toa hii jacket kwanza.
Hey. Hao jamaa kwani walikuwa wanataka kuniua?
Pole pole.
Sawa. Pole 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 pole.
Sikia poa tu.
Ni chungu.
Sasa nani alikufanya hivi shwari?
Si ni hao watu hapo. Unajua maana niambia ati anakutaka.
Nani? Si mambo yake, mimi nilisema mimi sitaki.
Si ndio ameniambia anaitwa Yasini.
Mbona wafanyia hivi babe wangu? Babe, unajua hii kisa nilishapeleka kwa polisi.
Kesi gani hao jamaa? Na sasa unapeleka kwa polisi kwa nini babe?
Unajua vile nilikuwa nashtuka. Hey. Na wangekuwa ningefanya.
Sasa unapeleka polisi, sasa wao jamaa unaona utawaweza. Unajua jamaa ako na do sasa. Watu kama hao unaachana tu nao.
Hapana, hey, hata kama ni pesa. Sasa kufanya hivi juu ako na pesa. Hapana, hadi pia mimi hey.
Sasa unajua tu vile hao wasee wenye wako na do wanakuanga.
Tapeleka namba yake.
Sitaki hiyo story, usipeleke polisi.
Hapana, itanibidi.
Achana naye bro.
Ati umesema ni tuachane na yeye.
Tuachane naye.
Sasa niachane na hiyo kesi.
Na ama si wachana tu naye, si unaweza achana tu babe. Sasa unaona huyu jamaa ananifanyia hizi vitu zote juu yako.
Sasa akikufuatilia tena.
Lakini si tunaweza achana tu. Tuachane na wewe.
Ha? Babe, tumefikishana hapo.
Sasa unaona tutafanya aje? Ama fanya hiyo maneno unafanya tu basi, kama ni polisi mpeleke polisi.
We, acha nimpigie. Tuongee tujue vile kutaenda. Jadi nilikuwa nimeblock namba yake.
Umpigie, kwani uko na namba yake babe?
Nilikuwa nayo lakini si niliblock.
Hello.
Hello, mambo?
Poa.
Uko aje?
Kwa salama. Unatakaje sasa? Mbona unanipigia? Mimi sitaki mambo yako.
Hadi pia mimi sitaki mambo yako, lakini nilikuwa nataka tupatane, kuna kitu nataka kukuambia.
Unaambia nini saa hii?
Wewe nataka tupatane.
Uko sure?
Eh.
Unajua ile mahali tulipatania ile siku ile.
Uko nje?
Ile mahali nilikuta nikiwa na gari huko.
Oh.
Oh, sawa, wewe kuja huko sasa.
Uko hapo sahi?
Eh, poa.
Sawa. Si, twende sahi.
Sawa, uko sure hawatanipiga tena wa jamaa?
Ah, baby hawezi kupiga, sio unaogopa shwari.
Mimi sitaki maneno yao. Najua kitu alinifanyia siku hiyo ni mimi ndo najua.
Pole. Twende baby. Nikuvalishe.
By the way, mtu tumemngoja sana bwana. Mtu naona hataki kuja saa hii.
Amekwambia ako mbali?
Alikuwa amenipigia hata akaniambia ako hapo juu kidogo. Na mimi nataka kupeleka gari kaosh. Kuna meeting moja nataka kwenda saa hii, lakini naona hata wamenikawiza watu.
Kama amekwambia ako karibu simngoje. Acha tuwapee dakika 10.
Hata ndo kwanza wanakuja kwanza. Twende basi.
Si umesema ni hawa, si tuwangoje.
Twende.
Mbona umefika mpaka hapo unatakaje?
Nikuja kuambia wachane na maisha yetu.
Mimi kwa sasa sina shida. Sasa nimepata upoa wangu. Unasikia? Sasa sina shida yote.
Babe, nini inaendelea hapa?
Mimi anaongea na kama nani, mwambie afungie mdomo
Hebu
This is my man.
yake.
tulia, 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 tulia.
So what?
Kuwa na respect tafadhali msichana.
Tulia ndakuelezea.
Wewe.
Baby, tulia, tulia ndakuelezea. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuambia wachane na maisha. Na ulikuwa unamuulizia nini huyu?
Huyu kwanza nimemsamehe kwanza.
Anakuhusu.
Huyu nimemsamehe kwanza kwa sababu singekuwa nimemsamehe ningemvunja hata. Ama nimuue.
Ungemuua hadi ungemuua.
We ongelesha, we ongea vizuri.
Unafikiri wewe.
Ongea vizuri.
Achana na hiyo story, tutaongea.
Buto udemu wako hapa, sijajisikia kana nani.
Lazima ajisikie. Sasa kuna mzae.
Kesi iko polisi.
Sasa unatakaje kama iko polisi?
Wachane na maisha yetu.
Mimi nimekwambia hivi.
Ama sivyo utajua pia sisi tunaishi.
Nishakuachana na maisha na jamaa. Muendeleshe maisha yenu. Mimi niko kwa maisha yangu sasa hivi, sitaki mtu yote anisumbue.
Sawa, imetosha, chaisha.
Si unanielewa? Kwa hiyo haina shida.
Babe, nini ilikuwa inaendelea hapa?
Unajua bwana, huyu msichana alikuwa ex wangu, lakini sasa hivi siko na yeye.
Sasa kama ni ex atashinda akikuja kuja hapa hivi.
Hebu tulia tu, tulia tu ndakuelezea, usijali.
Siwezi tulia kwa sababu mbona umeambia huyo ungemuua?
Tulia.
Kwani wewe ni
Unajua huyo siku moja nilikuwa naendesha gari huko chini, ilikuwa majioni jioni nikamgonga, ndio maana sasa nikamwambia hivi.
ulishughulika after kumgonga ama ulimwacha?
Nishampeleka hospitali, kila kitu iko sawa, haina shida.
Ai, but mi ujue mi siko sawa mimi.
Twende tu tutaongea tu hiyo story. Ingia kwa gari twende.